Kuwepo kwa vifaa vya kupimia wingi wa damu hasa kwa mama wajawazito wanapofika kwenye huduma za kujifungua, wanatumia tu kwa kuhisi, labda kwa kutumia zaidi uzoefu wa hawa manesi wetu kutaka kujua wingi wa damu zao.
Huyu ni Magnus Kayombo ambaye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Masasi akibainisha miongoni mwa changamoto zinazoikabili zahanati ya kijiji cha Kingole wilayani Ludewa, kauli inayoungwa mkono na Eliza Mtitu ambaye ni muuguzi mkuu kwenye zahanati ya Kingole.
Hatuna darubini, hatuna vipimo vya damu vya HB wala urinalysis vile vya kupimia mkojo, hususani kwa mama wajawazito akija kliniki, hatugundui mama ana damu kiwango gani, unamwambia aende kituo cha jirani. Sasa changamoto ya usafiri, mwingine haendi, anabaki tu.
Kata ya Masasi yenye wakazi 3255 na vijiji vitatu na vitongoji tisa imeelezwa kwa sasa wananchi wameanzisha ujenzi wa kituo cha afya ili kusaidia kuondoa tatizo la ukosefu wa huduma mbalimbali muhimu za kiafya kwenye kata hiyo.
Kuna ujenzi wa kituo cha afya pia vile vile kupitia nguvu za wananchi ambapo jumla ya milioni 4,691,000 tumezichanga na kutumika kufikia hatua za msingi.
Nao baadhi ya wananchi wa Kingole wakazungumzia adha wanayoipata ya ukosefu wa vipimo muhimu vya kutambua matatizo ya kiafya vinavyowakabili katika zahanati hiyo.
Ingeweza kutusaidia vipimo vya mkononi na vipimo maalum vya malaria tuweze kutusaidia tukiwa na uhakika katika magonjwa yetu, pia na vipimo vya HIV.
Ni vipimo vya damu hatuna, wala kupima kusema kwamba choo kubwa ama choo ndogo hatuna. Tunaona kwetu ni ngumu, maana hatujui, pengine tunaumwa homa nyingine isiyokuwa na vipimo, hatuelewi kwamba ni homa gani. Ndio sisi tunaweza tu kujieleza kwamba naumwa kitu fulani, yeye anatutabiria tu kwa sababu hana vipimo.
Kutoka hapa wilayani Ludewa katika kijiji cha Kingole, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.